Baada ya kusubiriwa kwa hamu kufika kwenye eneo la Mlima Kenya, Rais Uhuru Kenyatta kwenye kampeni za Lala Salama alitua kaunti ya Murang'a na Nyeri tayari kuzindua miradi kadha wa kadha.
Asante sana.
Ni kwenye ziara hii ambapo aliamua kuyasema yale yaliyomsukuma kumuunga mkono mpinzani wake Raila Odinga, akijibu swali la kikosi cha Kenya Kwanza cha kwa nini alibadilisha msimamo wake wa kumuunga mkono naibu wake baada ya kumwahidi atamuunga mkono.
Umuthi nĩ mũthenya wa kwaria mati maheni marĩa mũtũraga mũhenagio gũkũ, ya kũhenio na irumi atĩ nĩgetha mwĩrwo mũndũ ahana. Mũndũ no atwarane na mũndũ na wone atĩrĩ, thabarĩ ĩno ndĩkarĩkĩra handũ he hano, ndĩkarĩkanĩra handũ hega. Koguo niĩ mũtige gũtinda mũkĩndirikania ndarĩ na kĩrĩko, ndiarĩ na kĩrĩko gĩa gũikia andũ mũtaro.
Rais akichukua nafasi kupigia debe Odinga akisema kuwa ana imani yeye ndiye atakayeongoza taifa kwa utulivu na kusema kuwa eneo la Mlima Kenya lilikuwa na deni la kulipa.
Ona inyuĩ no mũĩ nĩ matũteithirie hĩndĩ ĩmwe, ona angĩkorwo nĩ gwokire gũcoka gũkiumanĩra mbara, no rĩu ũrĩa tũrenda nĩ kuga ndĩkagĩa rĩngĩ. No ndagĩka ĩno rekei ndĩmwĩre gĩũthi nĩ Raila na ma ĩtĩkiai kana mũrege, no kĩu nĩkĩo gĩũ. Nĩ mũkũmanyita mbaru, nĩ mũkũmanyita mbaru.
Kwenye ziara yake, rais alizindua mradi wa barabara ya Kenol kuelekea Marua na vilevile hospitali ya Mwai Kibaki eneo la Othaya, akishikilia kuwa eneo la Mlima Kenya limenufaika zaidi kwenye serikali na ni vyema kuhakikisha kuwa haliachwi nyuma wakati maeneo mengine yanazidi kuimarika.
Majani chai yako unalipwa mara 20 kwa sababu ya barabara ya kutoka ndio majani chai iweze kufika kwa soko. Kama ni stima, kama hakuna stima ni maziwa yako inaharibika. So njia ya kazi kwanza ni kupanua infrastructure, na hiyo ndio imekuwa mlengo wetu na tumeifanya na tutaendelea.